PTV 20 pa asinima ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Inasemekana kwamba we ni moja ya warembo ambao walimshauri Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya kolabo na Koffi kwenye hii ngoma ya Wa.
Diamond level zingine. Hivyo watu wanasema wao mnajipendekeza kwa Diamond. Hamna, hatujipendekezi jamani. Tunaongea kile kiko live. Au sio cameraman? Diamond anaga show mbovu. Kuna nini?
Watazamaji wako pale kijiji.
Sasa watazamaji wanasikiliza maneno, sio nikae nimewakodolea macho. Haya mniangalie sasa. PTV anataka mniangalie. Mnasemaje? Mambo vipi? Diamond anaga show mbovu. Ndio tunafunga mwaka hivyo. Ngoma ni nzuri, imechangamka. Ukiwa una stress zako zinaisha, unaanza wa wa, sinaitwa hivyo. Koffi mwenyewe kakubali ni mkongwe, lakini kasema Diamond ni moto mwingine. Ah, kuna vitu vingine tusiwe wanafiki tu jamani. Kuna mtu mwingine anasema simkubali Diamond, lakini akiwa pembeni anacheza wa wa hivyo yani.
Unadhani kwa nini Diamond Platnumz ameamua kumweka Koffi kwenye hii ngoma?
Mimi naona ameamua kumweka kwa sababu alitamani kufanya kitu kama kile. Akaona mtu ambaye anastahili kukaa kwenye ile ngoma ni Koffi Olomide.
Watu wanakuambia Diamond Platnumz ni kama kaonyesha jeuri kubwa sana ya pesa kumleta Koffi. Ni kweli Diamond kaonyesha jeuri ama tu ni maneno ya mashabiki wanazungumza mitandaoni?
Bwana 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 bwana, kama mtu na pesa onyesha jeuri ya pesa. Hivyo yani sema itafuta kwa jasho. Sawa? Ukiona mtoto wa kiume kapanda kafika pale alipo, yani ni kitu kikubwa sana, inabidi ajivunie, aonyeshe jeuri ili na wengine wajifunze. Mtoto wa kiume sio kama mtoto wa kike. Mimi mtoto wa kike naweza nikapata mfadhili, nikalialia jamani mimi na shida, elele, nikapewa milioni 2, lakini mtoto wa kiume mpaka upate mwanamke wa kukupa pesa. Wanawake tunaijua hela kuliko unavyofikiria. Kwa watu tu wampongeze, afu ni kitu kikubwa ukifanikiwa kupata pesa, onyesha watu waone, wajifunze. Kikubwa zaidi watu wanajua alipotoka, waliona alipotoka, alitoka chini mpaka sasa hivi yupo juu.
Ni kweli Diamond Platnumz anamtambia Harmonize ama tu ni maneno tu ambayo watu wanalopoka mitandaoni?
Diamond atamtambia Harmonize kwa kipi? Yaani kuna vitu Diamond unaweza kusema namtambia fulani. Yaani bora hata ungeniambia namtambia Alikiba kidogo ninge Harmonize, eh? Sikio halizidi kichwa. Haiko hivyo. Labda ungeniambia Alikiba ndo alikutwa kwenye game. Yaani Diamond anaweza ukasema Alikiba ukamfananisha, lakini sio Konde Boy. Mimi mashabiki wa Konde wanisikie. Konde sio size ya Diamond. Tuendelee na kazi.
Kabisa.
Kweli hivyo mimi muziki wa Konde Boy naupenda. Napenda, anajua vizuri, anajua sana, lakini usimfananishe na Diamond. Why brother? Ni nini lakini tunafanyana hivyo? Tuendelee na mada.
Labda Alikiba ndo angemleta Koffi ingekuwaje? Angemnyosha Diamond Platnumz ama?
Asingemnyosha, kwani Koffi nani? Si wa kawaida tu, afu ni msanii mkongwe tu. Si wengine sasa hivi ndio wanataka tumjue huyu Koffi ndo huyu. Mimi kwa namsikia Koffi Koffi Koffi. Mimi namjua Fally Ipupa.
Papa Mobimba.
Ah, hivyo mjua ni msanii wa zamani kwa kweli. Yaani msanii wa zamani hata kumleta kuna kitu ambacho tumekiona, sawa? Kuna watu tulikuwa tunamsikia tu Koffi Koffi. Kwa mfano mimi muziki ya zamani sipendi kusikiliza. Ni ukiniuliza hata unipe milioni nikwambie muziki mmoja wa Koffi, sikwambii kwa sababu ni msanii wa zamani. Waulize wakongwe kidogo, lakini wa sisi wa 93, 94, 95, 96 kuja huku. Koffi tunamsikia tu kwa sababu ni msanii aliyehiti.
Maunyama ya Koffi kwenye hii ngoma ya Wa na Diamond Platnumz umeyasikia?
Nimeyasikia.
Umeonaje?
Yako vizuri tu, si burudani kama burudani tu.
Mbona watu wanakwambia Koffi kama kamfunika Diamond japo Diamond ndio mwenye ngoma?
Hata kama kimfunika Koffi akimfunika Diamond hatuwezi kukataa. Kwanza ameimba uhalisia wa Koffi. Kwa hiyo hiki kitu alichokiimba Diamond na Koffi, yani kiuhalisia ni ameimba kwenye uhalisia wa Koffi. Kwa mfano we mimi uje uimbe na we si Mzaramo. We ni Mzaramo si Mzaramo? Mimi ni Muha, uje uimbe na mimi Kiruga. Tuimbe Kiha, mimi nitakufunika tu, hata uimbeje mimi nitakufunika. Sababu mimi najua kutengeza yale manjonjo kwendana na lugha yangu au na staili za lafuzi yangu hivyo.
Kwa unamaanisha kwamba kwenye hii ngoma ya Wa Diamond atamfunika Koffi japo yeye kwa sababu yeye Mondi ndio mwenye ngoma?
Diamond atamfunika kwa unasemaje?
Yaani Mondi atamfunika Koffi japo Mondi kaonyesha jeuri ya kumleta Koffi hapa nyumbani.
Ah, bana kumfunika Koffi bana nategemea na mashairi walivyoandika. Hivyo tusubirie video itoke.
Alikiba ukimwangalia anakwama wapi?
Kuleta wasanii kama hivyo, wasanii wa Kongo akina Koffi kuja kushirikiana nao kwenye ngoma?
Ni bahili.
Alikiba ni bahili.
Alikiba ni bahili bahili. Ndio maana unaona hata wasanii wake akisajili msanii kumpromote inakuwa ngumu. Yaani ni bahili. Diamond sio bahili. Yaani simsemi kwa ubaya, mimi Alikiba nampenda. She's my brother kutoka Kigoma. Hivyo yani mimi watoto wote wa Kigoma mimi nawapenda, ni wangu. Lakini tunavyosema Alikiba ni bahili. Hivyo Diamond akimsajili mtu amemsajili kweli. Zuchu huwezi kuniambia kwamba ni msanii mkubwa. Sawa? Lakini promo amejua kumbrandi sana Diamond. Anajitahidi. Hivyo ko Alikiba na feli kwenye ubahili. Ni bahili, ana mkono mfupi.
Alikiba ni bahili. Nadhani lebo ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz inafanya vizuri sana. Kuna siri gani pale kwenye lebo ya Wasafi?
Kujituma tu na yani kujituma. Hasa mimi Mbosso, yani Mbosso namkubali sana. Mbosso namkubali, yani yuko serious sasa kati. Yani watu walioko Wasafi mimi niwaambieni, mtu ambaye yuko serious kwenye mziki. Yani akifanya mziki unamuona yuko serious. Aye Mbosso anafanya mziki serious.
Kitu gani ambacho hukipendi kwa Diamond Platnumz japo ni msanii pekee ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Siwezi kusema kuna kitu sikipendi kwa sababu anachokifanya amekiamua yeye, anaona kina maana kubwa sana kwake. Mimi msanii yoyote akifanya kitu huwaga asisemi kwamba sikipendi kwa sababu yeye ameamua. Unajua msanii ni mtu mwenye akili nyingi sana. Mtu akishajiita msanii, kwanza ana confidence, kwanza amejitoa muhanga. Yaani mtu yote akishajiita ni msanii, wewe muheshimu. Ana akili nyingi sana. Kwa hiyo mimi naheshimu hicho kwa msanii yoyote anajiita msanii. Akifanya chochote tunajua amefanya kwa maana fulani. Kwa mfano mambo ya mapenzi na wanawake wake, mimi siwezi kuingilia bwana. Mapenzi yenyewe yako kama bendera, yanapepea yanapeperuka. Mwisho wa siku mapenzi yakija, mwanzoni mnapendana, katikati kuna vitu vinaingia tu. Kwa huwezi aliachana fulani, aliacha kwanza mwanaume ambaye hajulikana na achanaga na wanawake kibao kuliko hata Diamond. Kwa mimi hakuna kitu nisichokipenda kwa Diamond Platnumz. Hivyo yani.
Vyote unavipenda.
Vyote navipenda. Yeah.
Diamond aishie tu kumleta Koffi ama amlete msanii mwingine kutoka nje afanye naye kazi?
Amlete Fally Ipupa. Kama Fally Ipupa mimi nampenda sana.
Fally Ipupa. Kwa hiyo akitoka Koffi aje Fally Ipupa.
Aje Fally Ipupa. Yaani akija Fally Ipupa nitaenda kutinga WCB. Yaani hakuna wa kunizuia, naenda. Nampenda sana Fally Ipupa. Kwanza ni handsome boy. Mwanaume amekaa sexy fulani hivi. Hivyo amlete Fally Ipupa.
Akitoka Koffi.
Wanawake tutapanga foleni pale. Unajua Fally Ipupa handsome boy.
Mbona mjampapalikia Koffi?
Koffi yule babu mimi nampeleka wapi? Ujana amekula na akina nani alafu uzee aje yale na sisi? Lakini eti wewe umempapatikia kabisa, ni mwanaume amekuja ni hivyo, hata utamani kupiga naye picha sijui fanye nini. Utapiga naye kwa sababu ni superstar, lakini sio kumshobokea, ni handsome boy. Handsome boy uliishaga miaka 80 na ngapi huko?
Kuna watu wanasema kwamba Diamond Platnumz jamaa kama anatumia mzizi hivi ndio maana akamleta Koffi. Jamaa akatumia mzizi kumleta Koffi kwamba mzizi ndio umetumika pale. Wewe unaizungumziaje?
Atajua yenyewe na mizizi.
Angalia kuwa si
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.